Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likiandika mamlaka ya DPP mjadala aifuta kesi ya mbunge Pauline Gekul, huku wanasheria wakishauri sheria iliyompa mamlaka hayo irekebishwe. Na ndio taarifa kubwa hapa katika gazeti hili la Mwananchi, lakini zipo nukuu hapo kadha wa kadha kutoka kwa wakili, na mojawapo ikiwa ni kutoka kwa wakili ikieleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Na mbali na taarifa hiyo kubwa katika gazeti la Mwananchi, KKKT yajitosa uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati huu ambapo mwakani unatarajiwa kuanza kufanyika masuala ya uchaguzi, kanisa hilo likionekana kuwa limejitosa kwa namna moja ama nyingine. Utapata kwa kina zaidi kuhusiana na ni kwa namna gani hilo limefanyika, lakini kubwa pia elimu imeendelea kutolewa kutoka kwa viongozi wa dini kwenda kwa jamii ya wananchi kupitia ama kuhusiana na masuala haya. Mwili wa aliyeuawa Israel bado washikiliwa na Hamas ni taarifa nyingine ambayo imekuwepo hapa ndani ya Mwananchi. Lakini serikali kulipa kitita ikikwama kesi ya ICSID ni taarifa nyingine hapo. Taharuki wawindaji wa kigeni kuua mamba mkubwa ni taarifa ambayo ipo hapo ikizua pia maoni tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini kubwa upo waraka ambao umetolewa na mamlaka husika kuhusiana na kufanyia uchunguzi na kubaini pia kuhusiana na uhalali wa jambo hilo. Ajali Zambia ilivyoua 12 wamo pia wa Tanzania ni taarifa ambayo utaipata katika gazeti la Mwananchi. Lakini dola ilivyotikisa shughuli za kiuchumi nchini utaipata hapo ikiwa ndani ya mwaka huu moja kati ya mambo makubwa ambayo pia yalijiri ni uwepo ama dola kuwepo kwa uchache, lakini si tu hapa nchini, lakini tumeshuhudia katika mataifa mengine. Hayo utayapata katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie lingine baada la Mwananchi, nini ambacho kimeandikwa hii leo katika gazeti la Nipashe kubwa, kesi ya Gekul yaibua gumzo, yateka hisia kortini, DPP yakosolewa kuifuta na walalamikaji waandaa rufani. Baada ya kile ambacho kilielezwa kuwa DPP ameeleza kuwa hana nia ya kuendelea na kesi hiyo, basi kwa upande wa mawakili wa walalamikaji wakaeleza kuwa wao hawajaridhishwa na maamuzi hayo, na kile ambacho kitafuata ni kwa wao pia kukata ama kuandaa rufani ili kupinga swala hilo. Nipashe inaandika kuhusu tishio mgomo na NHIF na hospitali binafsi kukaa meza moja baada ya mabadiliko yaliyotolewa na NHIF. Inaelezwa pia hapo kuhusiana na mambo ambayo baadhi yalionekana kutokuwa na urafiki pamoja na hizo hospitali binafsi, ikiwemo gharama pia ambazo zilitolewa za NHIF kumwona daktari. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanatarajiwa kuzungumzwa ili kuweza kufikia mwafaka sawa. Ipo hapo ripoti maalum ya mageuzi siku 37, madarasa, nyasi hadi majengo ya kisasa, ikiwa mwezi Januari unakaribia mwaka 2024, na kile ambacho kinatarajiwa ni wanafunzi kuanza madarasa yao. Awali kile ambacho kilikuwa kinafanyika ni baadhi ya wanafunzi kugawanywa, wengine wakianza mwezi wa kwanza, lakini wengine pia wakisubiri na kuanza baada ya mwezi wa kwanza, baada ya wale ambao tayari wamekwisha anza. Lakini kwa mujibu wa wizara pia imeeleza lengo hasa ni wanafunzi wote kuanza kwa wakati mmoja, na tumeona hapo ikiwemo pia kuongeza madarasa ikiwa kila mwaka pia wanafunzi ama idadi ya wanafunzi huongezeka. Nipashe inaandika kuhusu wiki tatu Malasusa kusimikwa na mtihani wake wa cheo kipya. Lakini DCEA ya nasa tani za unga zinazoweka rekodi mpya. Wazazi wakiri kuwashawishi watoto kufeli darasa la saba, ikiwa moja kati ya changamoto ambazo zimewahi kubainika na Wizara ya Elimu kwa wanafunzi kufeli hasa katika darasa la saba ni baadhi ya wazazi kueleza kuwa wamekuwa wamekiri kwa baadhi ya wazazi wamekuwa wakifanya hivyo na kuambia wanafunzi wafeli ili wasiendelee na masomo na kuwapangia vitu vingine ikiwemo ajira ama hata wengine kuelekea katika ndoa za utotoni. Lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyiwa ufuatiliaji na bila shaka pia imepunguza idadi hiyo kwa kutoa elimu zaidi pia kwa wazazi na wanafunzi kutokufanya hivyo. Haya utayapata ndani ya gazeti hili la Nipashe hii leo. Tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, nini ambacho kimeandikwa katika Habari Leo kubwa: tishio jipya dawa za kulevya, aina mpya tani 2 za kamatwa zinalevya watu milioni 76. Lakini mtaalamu atoa neno, watuhumiwa 7 wadakwa, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na inaonekana kuwa na tishio hasa katika masuala haya ya kiathiri pia hasa zaidi nguvu kazi vijana ambao wamekuwa wakishawishika kuingia huko. Diploma waongezewa programu za kipaumbele ni taarifa ambayo utaipata hapo katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini waathirika Hanang waanza kupimiwa viwanja, ikiwa mpango ni kusaidia wale ambao wameathiriwa hasa katika maeneo yale ambayo yalikumbwa na mafuriko yale ya matope na kusombwa vitu na masuala kama hayo, kurejeshewa katika hali ya kawaida kwa kupimiwa viwanja na kujengwa nyumba kwa uharaka. Lakini kile ambacho pia kinafanyika kule Hanang na ni pamoja na kuweka madarasa sawa kwa ajili ya wanafunzi kujiandaa na kuanza masomo yao mwakani pale ambapo yanatarajia kuanza. Taarifa nyingine katika Habari Leo, watakaochelewa kuripoti kidato cha kwanza kulima matuta 10. Kumekuwepo na tabia ya baadhi ya wanafunzi siku ya kuripoti shule wamekuwa hawafiki na wamekuwa wakionekana kuvuta. Sasa kile ambacho kimeelezwa kuwa watakaochelewa kuripoti kwa kidato cha kwanza watalima matuta 10. Kwa hivyo ni vyema tarehe ambayo imepangwa na shule husika kuweza kuripoti ndio siku ambayo wanafunzi wafike. Habari Leo inaandika ajali ya ua wa Tanzania wakitokea Afrika Kusini na DPP kutoendelea na kesi ya Gekul aliyemshitaki kukata rufaa. Watembeza watalii Zanzibar kutambuliwa ni taarifa nyingine hapo katika Habari Leo. Bila shaka ni utaratibu maalum ambao utawatambua wale ambao wanatembeza watalii kule visiwani Zanzibar. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie sasa gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, nini ambacho kimeandikwa? Majira, Samia afanikisha kunaswa mapapa 7, ni wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya. Walikuwa na kilogramu 3182, miongoni mwao walikuwa wanafuatiliwa nchini na duniani. Na imeelezwa taarifa kwa kina pia kuhusiana na kusambaratishwa kwa mtandao huo, lakini kukamatwa pia kwa hawa ambao wamekuwa wakijihusisha na biashara hiyo. NHIF kukutana na wenye hospitali, na hii ni kufuatia sakata la kitita kipya ambacho kinatarajia kuanza Januari, huku kukiwa na maoni tofauti kutoka kwa wadau wa afya na hata hospitali binafsi na hata chama cha madaktari ama madaktari ambao pia waliona lazima kuwe na utofauti ama kupitiwa upya kwa kitita hicho kipya kilichotolewa na NHIF hususan katika masuala ya gharama. Lakini Morogoro na Tanga wapewa kipaumbele hasa katika kulima karafuu. Pauline Gekul apumua, ndivyo ambavyo Majira inaandika hivyo. Watahiniwa 4166 kufanya mtihani wa usajili kesho. Waziri awataka wajasiriamali wilaya ya Kati kulitumia vyema eneo la karakana.
Lakini fikra za Rais Dr. Samia zaanza kubadili vijana kupitia ufugaji. Na hapa ipo taarifa ya kule Kiev ambapo Urusi imeshambulia kituo cha treni kilichofurika watu. Hizi ni taarifa ambazo zipo katika gazeti hili la Majira kwa siku hii ya leo. Tugeukie gazeti lingine, kile ambacho kimeandikwa ni kipi kwa muktasari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Kubwa, mtandao kufuru wauza heroin, kilogramu 3182 ni kiasi cha dawa za kulevya kilichokamatwa, na hii ni ndani ya siku 18. Kilogramu hizo zimenaswa Dar es Salaam pamoja na Iringa, ikiwa kati ya hizo zipo kilogramu ambazo ni dawa aina ya methamphetamine, lakini mamlaka yaeleza dawa hizo zilikuwa zimefungashwa katika vifungashio vya bidhaa zenye chapa za kahawa. Na imeeleza pia kwa kina kuhusiana na msako mkali ambao umefanyika ndani ya siku 18 huku watuhumiwa 7 wakikamatwa wakiwemo raia wa kigeni, na wito umetolewa juu ya swala hilo. Hiyo ndio taarifa kubwa hata katika gazeti la Uhuru. Lakini siri mafanikio 2023 yaanikwa, wachumi waeleza na wamefafanua kwa kina masuala mbalimbali. Uhuru inaandika kuhusiana na Gavu awataka viongozi kuwatambua wazee CCM, Mwananchi amsaidia polisi pikipiki kulinda raia kijijini, na mabalozi wasaidia mifuko 1000 ya saruji kule Hanang. Gazeti la Uhuru linaandika pia kuhusiana na mshtakiwa kesi dawa za kulevya amwangukia DPP, huku waziri aeleza makubwa miaka 60 ya mapinduzi. Kutoka gazeti la Uhuru tumalize na hili kwa sasa.